Pole, pole sana. Najua nimechelewa lakini sasa nimepata muda na nataka tuongee.
Mistaki tuongee.
Kwa nini sasa?
Moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi.
Relax. Najua nimechukua muda mwingi sana lakini I hope leo tunapata suluhisho.
Suluhisho nimeona kwako hamna.
Pole sana, jikaze tu usilie.
Basi kwa unyonge najikaza niache kulia.
Pole, pole sana. Maisha ndiyo hayo.
Jamani, moyo wangu unaumia.
By the way, ulisema kuna watoto wangapi?
Sita.
Six. Wa. So mjini unaishije peke yako na hawa watoto?
Usiniulize naishije mjini.
Punguza hasira, ni vile tunataka kuona how we can help. Kupambana. Azini sasa kivipi? Maybe ulipe rent, mavazi, chakula.
Niokote machupa niuze siso.
Naweza pata nguvu kidogo nisimulie vile mlipatana huko mjini.
Na hamu mwenzenu na hamu kuyahadithia.
Okay, endelea.
Utani kama utani, tulianza kimasyara.
Ehe.
Sikudhani yatafikia mahala akiwa hapatikani.
Before uendelee, akikosa ulikuwa unachukuliaje hayo makosa?
Hata makosa yafanye yeye, mimi ndo naomba samahani. Ona anacheka.
Si kwa ubaya, kwanza tumpigie tuone anasemaje. Ni kama ako mbali ashiki simu.
Kwake sina shughuli.
Ausema huna shughuli kwake saa hii. Ndio. Hello Mr. Diamond, habari gani?
Mimi mzima wa afya.
Naitwa Samati na napiga kwa niaba ya binti moja naitwa Zuchu. Unamtambua?
Amebadilika sana.
Tulia kwanza. Binti huyu anasema umemwachia watoto na anahangaika peke yake huko mjini. Ya, ni ukweli. Mpaka hata ndugu yako akitumia ujumbe mfupi nasikia ajibu bwana.
Vimeseji kujitumisha kwa ndugu zangu marufuku.
Why do that? Unaweza tueleza kilichotendeka?
Japo moyoni na dukuduku.
Usiogope, tuko naye hapa, we sema tu. Anakusikia.
Siku hizi kageuka pedeshi wa mjini, kutunza bendi wamsifie.
Ati? Nasikia vile anasema umekuwa pedi mjini.
Kumbe mapenzi ndo hivi. Oh.
Yes, ati nimwambie?
So asidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia.
Nasikia kauli zake. Huyu mtu anasema ukweli kweli.
Tunagombana kwa vitu vidogo, kosa si kosa, unageuka mbogo.
Mr. Diamond, we have all the information. Kindly breathe in na utuambie ukweli nini ilifanyika ukatoroka. Yes, ukaacha watoto na mama yao peke yake.
Mambo bado magumu kwangu, afadhali hata ya jana ya kesho niombe.
So mambo kuwa magumu nilifanya utoroke familia uwache watoto wahangaike.
Kilichofanya mimi nipagawe, sina chochote cha kulisha wana.
Hauna cha kuwalisha. Hebu ndio huyo hapa, hebu sema kitu asikie, umpee roho akuamini. Ndio huyo hapa. Sema tu wewe, mwambie tu kitu asikie.
Mimi nilitamani sana mikuwa nawe, tuwe wote usiku na mchana. Usije nile ni kipenzi changu, ukazani nimekumbwa na pepo la starehe.
Na nikuulize, do you take alcohol?
Natamani ila siwezi.
Hatunatamani. Mbona?
Nipunguze mawazo, mara mchana kutwa hata usiku silale, mapenzi kwangu kikwazo.
Nani alikwambia pombe inamaliza mawazo? Fanya hivi tumalize hii story. Unatamani kumuona Zuchu tena?
Natamani tangepata nafasi muda wakati kukutazama.
Ehe.
Hata japo sura unitazame macho yangu mwenzako, wimbi limenipiga kasi.
Good. Si wewe hadi pia unatamani kumuona?